Karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 15 Machi 2020. Tuko katika kitabu cha Waefeso. Tuko katika mlango wa 4 wa kitabu cha Waefeso na tuko katika sehemu ya pili. Jumapili iliyopita tulisoma sehemu ya kwanza, tulisoma mistari wa kwanza karibu mpaka wa 16 tuliishia. Tukawa hatukuweza kumaliza mistari muhimu sana pia ya mstari wa 17 mpaka mstari wa mwisho mstari wa 32. Kwa tumalizia sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ya mlango wa 4 tuliona ilikuwa sana sana ilikuwa inaongelea umoja na mshikamano ndani ya kanisa. Na tuliweka wazi kimaandiko kabisa kwamba mshikamano ndani ya kanisa ni ndani ya kanisa la mahali pamoja, sio ndani ya kila imani ya dunia hii. Kwa tuliona msingi wa ule mshikamano, tuliona kwamba ni ukisoma katika ule mstari kama marudio tu au msisitizo, anasema mstari wa 5 anasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa mfano watu ambao wanabatiza kwa kunyunyizia, neno kubatiza ni kuzamisha, lakini wao wakaamua kwamba hawatazamisha, wakajitengenezea ubatizo wao. Hapo sio ule umoja ambao kanisa neno la Mungu linasema kufanya. Actually Mungu anasema ondokeni mkatengwe nao. Mungu na neno la Mungu linatukumbusha muda wote au linatufundisha muda wote vitu viwili, kutengwa na kuunganishwa vile vile, vyote kwa pamoja. Kutengwa na kuunganishwa vile vile. Ni kama mfano, tuwe mfano. Ndani ya nchi moja, ndani ya Tanzania, kama nchi moja yenye mamlaka moja, yenye katiba moja, lazima tuwe wamoja, tuungane, tushirikiane, tupendane, tuwe na muunganiko fulani uliojengwa juu ya utaifa. Lakini vile vile hatutegemei kuwa na umoja na kila taifa la dunia hii. Hapana. Yamkini wengine watakuwa ni wanasiasa tofauti, wengine wana imani tofauti, wengine wana nini. Kwa hiyo huko ni mfano, lakini ndani ya kanisa, ndani ya neno la Mungu, kule kutengwa ni kwa sana zaidi, na ule umoja vile vile ni kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo pale tulipotenganishwa tutenganishwe kabisa, iwe waziwazi. Vizuri kabisa tutofautiane. Lakini pale ambapo tuko kwenye ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Bwana mmoja, Kristo mmoja, basi hapo lazima tuwe na umoja wa hali ya juu. Sasa utakuta kuna jambo la ajabu. Unaweza kukuta ndani ya kanisa moja lenye Bwana mmoja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, watu wametengana. Hawana udugu, hawana ushirikiano, hawana upendo. Yaani katika vitu ambavyo vinatakiwa vife kifo kisichofufuka kabisa ni utengano ndani ya kanisa moja. Yaani unakuta ndani ya kanisa watu wasalimiani. Ni muujiza eh? Tena wa kishetani. Ndani ya kanisa watu wasalimiani. Yaani maana yake hawa watu wamevaa ngozi ya kondoo. Lazima ndani ya kanisa iwe ni kwa kupenda au sio kwa kupenda. Lazima watu wapendane, wasalimiane, wahurumiane ndani ya kanisa moja. La sivyo aidha kuna kitu, aidha hawana ubatizo moja au hawana Bwana mmoja au hawana imani moja au hawana kitu kimoja, lakini kuna kitu kinapungua. Na kwa ufupi hilo linakuwa sio kanisa. Lakini pia tuliona kwenye mstari ule wa tatu. Maana tulikuwa tunarejelea kwenye mstari wa 5 mwanzoni pale. Mstari wa 3 tuko kwenye Waefeso mlango wa 4. Mstari wa 3 anasema kujitahidi kuhifadhi umoja. Mungu pia anatujua wanadamu udhaifu wetu. Anajua kwamba hiki kitu sio kitu kinachokuja automatically. Hivi hivi tu. Ni kitu cha kufanyia kazi. Ni kitu kinahitaji jitihada. Ni kitu kinahitaji mahubiri yasiyopepesa macho. Mahubiri ya waziwazi. Ili kusudi hicho kitu kiweze kutokea. Haina tofauti na baba kwenda kanisani.
Kwenda kanisani sio kitu automatic. Ni kitu cha kukumbushana, ni kitu cha kusukuma, ni kitu cha kuhubiri mara nyingi mara nyingi. Ni jambo ambalo halitokei hivi hivi. Ni jambo linahitaji kujengwa kwa msingi wa neno la Mungu na kuwakumbusha kwamba kuna imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Kwa hiyo haiwezekani hao watu wenye hivyo vyote basi Mungu ni mdogo kwao. Yaani mioyo yao ina nguvu kuliko Mungu aliyewaita. Ndio maana ya hilo neno. Kama Mungu ni mmoja, ubatizo mmoja, roho mmoja, Kristo mmoja, kila kitu kimoja. Kwa lugha nyingine ikitokea kwamba mmoja haupo, basi huyu Mungu hana nguvu kwa wanadamu. Lakini Biblia inasema, tazama ninaweka jiwe katika Sayuni, jiwe la kujikwaa. Mtu atakayeliangukia atavunjika vipande vipande. Na mtu ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Kwa lugha nyingine Mungu ana nguvu kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo lazima akisema kitu ukitende. Na naamini wote tunaosikiliza na wanaosikiliza kutokea mbali, kwa sababu tusikilize tulioko hapa tu peke yake. Wanajua kwamba haya maneno sio maneno ya mimi ninayoongea. Wanajua kwamba mimi sina sehemu katika haya maneno. Sina neno. Sina neno. Hakuna neno langu katika haya. Kwa sababu sasa mwenye kusema ndo mwenye nguvu. Ndo lile jiwe ambalo ukiangukia linakuvunjia. Yaani anasema tazama naweka jiwe la kujikwaa. Jiwe la kujikwaa ni nini? Jiwe la kujikwaa ni pale ambapo unakwazana kwazana na Kristo. Anasema hivi, wewe unapita hivi. Anapita hivi, wewe unapita hivi. Anasema hapo utajikwaa. Na ukijikwaa utavunjika. Kwa hiyo lazima tumaanisha alichokisema Kristo na tuyasisitize. Kwa hiyo tuliona na tukaona katika mistari iliyofuata, mistari iliyoendelea wa 8, wa 9 na kuendelea mpaka mstari wa 16. Akawa anatuonyesha kwamba hivi vitu havikuja tu, vilikuja kwa kipawa cha Kristo. Akasema alipopaa juu mbinguni aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kwa lugha nyingine, hivi vitu huvifanyi kwa nguvu zako, unafanya kwa nguvu ulizopewa na kufa na kufufuka kwa Kristo. Huvifanyi kwa nguvu zako. Swala tu ni kumsikia akisema basi. Na nikienda katika kanisa ambalo hawahubiri neno la Mungu, wanacheza ngoma, wanarusha vitambaa, wanafanya sherehe sherehe, nikakuta hawavijui, sitawashangaa kwa sababu hawajai kusikia maneno yangu. Sitawashangaa. Je, hawahukumiwi kwa hilo? Wanahukumiwa sana. Lakini sasa mimi na wewe tunayosikia maneno, hatuna nguvu, hatuna uwezo na hatuna sababu ya kuyapinga. Sasa ni kuyaishi. Na tukaona mistari iliyofuata akasema alipaa juu sana kuliko mbingu zote. Kristo ana nguvu. Yaani Biblia anasema katika Marko mlango wa 11 mstari wa 22 na kuendelea pale. Anasema iwapo utadhamiria jambo lote moyoni na kuamini bila mashaka yoyote yale. Manake ukawa umempa Kristo. Anasema hakuna jambo unaweza kulifanya lisifanikiwe. Anasema hata ukiambia huu mtini ng'oka na kujitosa baharini utakutii. Kama kulikuwa kuna kitu kinakushinda cha kukifanya kwa hivi vipawa vya Kristo alivyotupa, na baadaye tunaona akatupa nafasi za utendaji, akatupa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Anasema ili kuwakamilisha watakatifu. Mungu anataka tuwe tumekamilika. Anataka tusiwe na hasira. Anataka tusiwe na ubinafsi, na kiburi, na upinzani na waneno. Yaani ukisikia neno lake unasema kweli hilo ndilo. Yaani muda wote tu unakuwa unasema ndio Bwana. Mkristo mzuri ni yule ambaye akisikia neno la Mungu anasema ndio Bwana. Sema mtumishi wako anasikia. Ndio. Yaani Mkristo wa kweli ni yule ambaye anasema ndio. Ndio, ndio, ndio. Sio Mkristo. Ni ndio kwa kitu gani? Sio ndio kwa kila upuuzi wa dunia, hapana. Huko sema sio za kutosha.
Lakini ni ndio kwa neno la Mungu. Mungu anasema nakutaka hivi, nataka umoja, nataka upendo, nataka utumishi ndio. Ndio, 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 ndio mpaka mwisho. Kwa sababu Mungu ndo anasema. Na ni jiwe. Ukipishana nalo linakuvunja, likikuangukia unasagika. Kwa hiyo naomba tusifike sehemu jiwe la lililowekwa, jiwe mwamba ambao ni Yesu Kristo, ukawa na sababu ya kutuangukia. So amesema hivi. Sehemu nyingi, sikutaka kwenda tu huko. Sehemu nyingi tunaweza kufungua. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi mrefu kidogo kwa sababu lazima tuunganishe sura yote. Na naweza karudi nyuma vile vile, hakuna, sina haja ya kukimbia sana. Tukaangalia hiki kitabu cha Waefeso kimetufundisha nini? Hiki kitabu cha Waefeso mpaka mlango wa 4 huu kimetufundisha zile doctrine kuu za kiimani. Kwa mfano kwenye mlango wa pili tuliona wokovu usiotegemea matendo mazuri au matendo ya sheria. Kwa hiyo ukijua mstari kama huo, ukatoka hapo ukakutana na ndugu zangu wa Katoliki wanakuambia tuishi matendo mazuri ili kusudi saa yetu ya kufa itukute katika hali nzuri tuende mbinguni. Unajua hao ni waongo. Na huwezi kushirikiana nao katika jambo lolote katika eneo hilo. Mtashirikiana labda katika mambo ya kijamii, hakuna shida. Wasaidie. Anasema mtu yoyote mpe anayekuomba msaidie, fanya kila kitu. Lakini napokuja kuungana, tunasema tunaungana, tunamuomba Baba wa mbinguni pamoja. Huyo sio Mungu tunaye, sio Mungu mmoja tunayemuomba. Haiwezekani watu wanaenda mbinguni kwa matendo yao mazuri na neno la Mungu linasema tunaenda mbinguni kwa kumwamini Yesu Kristo, halafu tukawa tuko kwenye njia moja. Hapana. Hapo tumetengana. Tuliona kwenye mlango wa pili. Tukaona kwenye mlango wa pili huo huo anasema, na ndio tunaiona kwenye mlango wa 4. Actually sehemu ninatoiona nafikiri leo sehemu inaendelea. Kuishi sambamba na wito tulioitiwa. Huwezi ukawa unamsikia Kristo anaongea katika Biblia sehemu nyingi, anaongea katika Waefeso. Tulimaliza kitabu cha Yakobo. Kila anachokisema sauti yake ni moja, alafu ukawa unaishi tofauti. Yaani wito aliokupa na maisha yako vikawa vifanani. Anasema tutakuwa ni wanafiki. Na katika dhambi zinazomuudhi Mungu ni dhambi ya unafiki. Na ndio ilikuwa tabia kubwa ya Mafarisayo. Anasema enyi Mafarisayo wanafiki. Muda wote alikuwa aambie enyi Mafarisayo wezi wakubwa wachawi. Tunaenda kuua wachawi wote. Hapana, alikuwa anasema ni wanafiki kwa sababu wanakaa mbele yake kana kwamba ni watu wa Mungu huku wamepingana naye. Hao ni wabaya. Sasa tusiwe wanafiki. Kwa hiyo kama Mungu ametuita katika haki na utakatifu, anasema tuitwe sambamba, tuishi ule wito tulioitiwa. Tuliona kwenye mlango wa pili. Kwenye mlango wa kwanza tulijifunza habari za muhuri. Na ikatutofautisha kabisa na imani tena kuambia kwamba muhuri wa Bwana ni kusali siku ya Jumapili na siku ya Jumamosi. Unawaambia ni wapi imeandikwa muhuri wa Jumamosi na Jumapili? Haipo. Na actually Mungu anaipinga zaidi. Anasema mtu mmoja anaona siku zake siku zote ni sawa. Mwingine anasema siku zote. Lakini anasema siku si chochote. Siku si chochote. Na kuna nchi nyingine ambapo Jumatatu kwao ndo siku muhimu. Haiwazuii kwenda mbinguni kama Wanakristo hao. Siku si chochote. Muhuri wa Mungu unatoka kwa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Tuliona katika na tukaiona aliita ni kama kishika uchumba fulani au neno lililotumika kwenye Biblia inaitwa arabuni. Au malipo ya utangulizi au utangulizi wa Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu, kwamba tutaishi na Mungu hatimaye katika ukamilifu wote, lakini ngoja nimtangulize katika Roho ya wokovu ya Kristo ambayo anatupa kipande cha Roho Mtakatifu katika maisha. Tuliona katika mlango wa tatu nao ulikuwa ni mambo hayo ya kuukulia wokovu na hasa tukaona upendo wa Kristo, kimo chake, kina chake, urefu wake na upana wake. Na tukauhakiki kwa maandiko. Kwa hiyo ulikuwa ni muunganiko wa kitabu cha Waefeso mpaka hapa tulipo. Na hatuwezi tukasema kwamba hatukuelewa haya mambo. Yanaeleweka. Sasa tukaanzia mstari wa 17 sasa. Tulipoishia Waefeso 4:17. Anasema basi nasema neno hili tena anashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulio ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Yaani kwa naangalia katika King James hakutumia neno ugumu wa mioyo yao. Alisema ni, ngoja niangalie. Ugumu ni sawa lakini kuna maana nzuri zaidi. Ngoja niangalie pale. Mstari wa 18, samahani. Anasema having the understanding darkened. Akili zao zikawa zimetiwa giza. Being alienated from the life of God through the ignorance that is in them. Wakiwa wametengwa na Mungu kwa ajili ya ujinga uliomo ndani yao. Because of the blindness of their heart. Hapa anasema anatumia neno ugumu wa mioyo yao kwa Kiswahili, lakini kwenye King James anatumia the blindness of their heart. Blindness ni upofu, kutokuona. Yaani unakuwa umefumbwa macho. Kidogo kuna tofauti. Ugumu ni pale ulipoamua mwenyewe ukasema sitaki, nikaweka ugumu. Kwa kiasi fulani ndio. Lakini hasa tatizo ni giza lililomo, ni actually sio giza, ni upofu kwamba macho hayawezi hayaoni, kutokuona. Sasa hem tuyatafakari haya maneno. Anasema sasa ninataka muenende sambamba na wito mlioitiwa. Watoto mnanisikia? Watoto wa kanisa hili mnatakiwa mtofautiane na watoto wa dunia hii. Watoto wa dunia hii wakikutana tu mtaani ni namna ya kupigana na kuumizana na kutoana damu. Ndio sio? Ninyi msiwe hivyo. Ukimwona mwenzako ujue ana maumivu kama wewe. Ukimpiga akavimba ujue yale maumivu anayopata na wewe ukiyapata utalia sana na utaomba upeleke hospitali. Inaanzia kwa watoto wadogo. Watoto wa dunia hii wanajua kwamba ajifunze kucheza kila ndombolo ya duniani. Lakini wewe mtoto wa dunia hii, mtoto wa kanisa hili, unatakiwa ujue mistari ya neno la Mungu. Uweze kucheza michezo ndio, lakini uwe na sehemu katika utumishi, katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo anasema, turudie hii mistari, anasema msienende kama mataifa. Mataifa ni watu gani? Mataifa ni mtu yoyote ambaye Kristo sio Bwana yake. Ambaye Kristo sio mwokozi wake. Mtu yoyote ambaye hajawahi kutumia kinywa chake akaita akasema Kristo naomba uniokoe. Baada ya kuwa ameamini na kulisikia neno la Mungu, na sio kusikia sikia tu maneno kwamba Kristo anaokoa. Hapana. Anaokoa nini? Kuna kitu tunakiita the Romans Road, barabara ya Warumi. Kitabu cha Warumi kina njia ya wokovu ndani yake. Na ndio sababu ukiangalia kuna mistari mingi sana pamoja na Yohana by the way. Mistari mingi imo katika Warumi na pale ndio habari za wokovu. Lakini Biblia nzima kwa ufupi. Kwa hiyo mtu ambaye hajawahi kufanya hivyo anaingia katika mataifa. Ni watu mataifa, watu wa mataifa ni watu ambao Kristo ni mmoja tu wa vitu wanavyovitambua walishawahi kuvisikia. Anaweza akaamka leo akamaliza mwezi mzima hajamkumbuka Kristo, anamkumbuka Maria peke yake. Akamaliza miaka mitatu yuko anasali kwa mtakatifu wake, sijui wa kanisa lake. Hao ni watu wa mataifa hao. Watu wote ambao hawajawahi ambao Kristo sio mwokozi wao, hawajawahi kuamini moyoni na kutamka kwa kinywa kwamba Kristo wewe ndiyo Mungu wangu peke yangu. Peke yako, hakuna mwingine. Mtu yote ambaye anaamini kwamba Kristo anaokoa, anasema kuna mmoja juzi nilimsikia, sasa mtaja kabisa. Anakuambia ni kamuomba sana Kristo Anisaidie. Nikasema sawa. Akusaidie ndio. Lakini kuna na watu wengine unawaomba, unaomba akina Maria, unaomba akina Petro. Mungu hata kama ni wanadamu wazuri kiasi gani kwake akina Musa. Mungu haunganishwi na vitu vingine. Haunganishwi na kitu. Hata ukisema unaomba kwa malaika. Wameumbwa na Mungu. Hao sio Mungu. Hata mitume sio Mungu. Watu walitaka kuanguka mbele ya Petro wamsujudu, akasema simameni, mimi ni mwanadamu kama ninyi. Kwa hiyo kujifanya unasema sisi tunamwomba Mtakatifu Petro utuombe. Mtakatifu Yohana utu. Ni uongo. Biblia inasema hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu kuokolewa nalo isipokuwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Basi. Na anasema kwa vile mmeitwa msiwe kama mataifa. Kama mataifa waenendavyo. Tuliona turudi nyuma katika mlango wa pili wa Efeso. Mlango wa pili tuliona maneno kidogo magumu. Tuyakumbuke, tuyarejelee. Anasema hivi. Mstari wa kwanza na kuendelea mpaka kama wa pili wa tatu tusome. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Adam aliambiwa akasema siku utakapokula ule mti utakufa hakika. Anasema ukawa mfu. Mungu alichofanya hakuwaua roho miili, aliwaua roho, walikufa roho zao tangia hapo. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kufuata kawaida ya ulimwengu huu ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Ni kipimo kwamba huyo mtu amekufa. Ulimwengu huu, hebu tukumbuke, ulimwengu huu una mfumo gani? Kawaida ya ulimwengu huu ni nini? Kawaida ya ulimwengu huu ni kujali mali zako kuliko Mungu wako, ndio sio? Kawaida ya ulimwengu huu ni mtu kukaa akaanza kukuhesabia mashamba aliyo nayo, vyeo alivyo navyo, degree alizo nazo, na ndio sababu anaweza kahubiri neno la Mungu, sijui mchungaji Bagonza PhD. Hizo ndio kawaida za ulimwengu huu. Huyo mtu akokoka. PhD haihubiri hata siku moja. Hata siku moja. Anasema wakijitumainia kuwa wenye hekima walipumbazika. Mtu anayekuambia mimi ni mchungaji fulani naongea nina PhD, unahisi hajajitumainia kwamba ana hekima? Lakini Mungu anasema huyo mtu amepumbazika. Naomba mnisamee kidogo. Ninaongea na passion nyingi kwa sababu ni maeneo ambayo yanapotosha wanadamu sana. Naongea na passion nyingi, sijui nitumie neno gani. Hisia nyingi. Lakini ni kwa sababu hata Yesu alipokuwa akifika sehemu ambayo inasumbua alikuwa haongei kilaini, alikuwa pana anabadilisha sauti. Anasema mstari wa tatu tumerudi kwenye, bado tuko kwenye Waefeso 2 pale. Mstari wa pili tumeumaliza. Wa pili tunaendelea, anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, ujue umetengwa na Kristo. Kawaida ya ulimwengu ni nini? Ni kufika saa 2 jioni usisome neno la Mungu ukaangalia kila taarifa ya habari inayopita duniani. Ndio watu wa kawaida wa ulimwengu huu wanafanya, sio kawaida yao. Mungu anasema kwa jinsi hiyo ujue umetengwa na Kristo na unatakiwa utoke, ondoke huko. Kwa hiyo naomba haka kaneno kwa kweli kakae mioyoni mwetu. Ni Waefeso mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili pale. Kujitahidi Kuto kwenda sawa sawa na kawaida ya ulimwengu. Lazima yani kitu cha kawaida, wewe tutumie akili kidogo ya kawaida ya kila siku. Kitu cha kawaida ni kitu ambacho watu wote watakuona ni kiko sawa. Kwa sababu kawaida ni kitu ambacho watu hawakishangai. Huwezi kuwa unafanya kitu kama kawaida alafu watu wakakushangaa. Kwa sababu ndivyo wanavyotegemea. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye anaifuata kawaida ya dunia hii, dunia itamkubali. Dunia itaona kama anavyofanya ndio sawa kwa sababu inafanana fanana nao. Lakini kulingana na neno la Mungu, tusiende sawa sawa na kawaida ya dunia hii. Unatakiwa ufanye kitu ambacho dunia itakushangaa. Ukiwa unasoma neno la Mungu kila siku, na kuhakikisha dunia itakushangaa. Kwa sababu sio kawaida ya dunia hii. Ukiwa unajua kwamba wokovu wako ni kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo peke yake, usiamini kitu kingine pembeni yake. Dunia itasema huyu sasa inaonekana ana hii dini yake ni dini ya maajabu sana hii. Unatakiwa tuwe na matendo kwanza mazuri ndio yanatupeleka mbinguni. Kwa hiyo lazima utofautiane na dunia hii. Kawaida ya dunia hii utavaa nguo za uchi. Kawaida ya dunia hii utaongea, utatuma message chafu chafu kila wakati. Nani okay, ngoja tujiulize. Mtu wa kawaida ya dunia hii ukienda ukakutana message 10 zake, ni ngapi nadhani ni safi zinamtukuza Mungu?
Mbili au moja
2 na 1 ni nyingi ndugu yangu. Mimi naamini hazipo.
au hamna kabisa.
Hamna kwenye 10, labda tafutia kwenye 100 ndio unaweza kupata kamoja. Lakini kwenye 10 hupati. Ndio hivyo. Kwa hiyo tusiende sana sana kawaida. Kwa hiyo turudi katika mstari wa Efeso 4. Anasema bado niko kwenye ile mstari ya kuanzia 17 na 18. Anasema ambao akili zao zimetiwa giza. Watu wa dunia hii pamoja na kwamba wanadhani wanaona kama Mafarisayo. Mafarisayo walimuuliza wanasema, Yesu akamwambia sasa unaposema hivyo unataka kusema kwamba sisi ni vipofu? Akasema hapana, ninyi sio vipofu. Lakini kulingana na neno la Mungu, watu wa kawaida ya dunia hii akili zao zimetiwa giza. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Kwa lugha nyingine watu wa dunia hii hawana uzima wa Mungu. Japo wakifiwa utasikia mwanga wa milele Bwana uwapatie na uzima. Maneno fulani ya uzima. Sio. Anasema hawana uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Mtu yoyote asiyelijua neno la Mungu, Biblia inamuita mpumbavu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo huwezi kusema huyu mtu ana maarifa kama hamchi Bwana, hamsikii, hasikii sauti ya Mungu. Anasema ni kwa sababu ya upofu wa mioyo yao. Mstari wa 19, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi. Hapa niliona neno nitalieleza hii ufisadi. Wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mstari wa 19. Anasema hawa watu wana kitu kilichokufa ganzi ni kitu ambacho hakisikii tena. Unajua mtu wa kawaida ya dunia hii dhambi haisikii wala haimuwashi washi. Akitembea ni kijana hushangai yuko ana mabinti 7 8 yuko kwenye mahusiano nao. Na hao nao wana wengine na bado yuko kwenye mahesabu ya kuongeza wengine. Uongo. Lakini ni dhambi ambayo kwake amekufa ganzi. Ganzi mtu akishakufa ganzi kiungo fulani kinakuwa hakisikii, yani hakisikii sauti ya Mungu tena, hakisikii wito wa Mungu tena, hakisikii hukumu ya Mungu katika moyo wake. Anasema wamekufa ganzi. Na anasema huko kufa ganzi kunawapeleka wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate. Neno ufisadi hapa aliyotumia niliposema kwenye James, ili neno hili sio sahihi. Anasema anatumia neno lasciviousness kwenye King. Lasciviousness maana yake kwa Kiswahili halisi ni tamaa ya mwili, hali ya utamanifu, hasa ikiongozwa na tamaa ya mwili ile mnayojua.
Alafu sasa na tamaa ya vitu sasa. Kuna tamaa ya mwili ya watu na tamaa ya vitu. Zote hizo, lakini hasa ile ya kwanza, ile hali ya utamanifu. Mtu wa dunia hii anayefuata kawaida ya dunia hii anatamani kila anayempita mbele yake. Ndio kweli. Kwa hiyo anasema ni baada ya kuwa amekufa ganzi hasikii tena hofu ya Mungu. Ukisikia, ngoja nikupe neno zuri. Ukisikia unahukumiwa kila kitu unachotaka kufanya, ujue hujafa ganzi. Unasikia. Ni tabia nzuri kwamba sawa hujakamilika lakini hujafa kabisa. Lakini maana yake toka huko. Fika sehemu fulani uidharau. Ayubu anasema mimi sitaweka, sio Ayubu, ni Zaburi ya 101. Anasema sitaweka jambo lililo ovu mbele ya macho yangu. Unafika sehemu fulani kitu kiovu, picha chafu, ukiona unaiacha tu inapita. Huweki akili zako. Kuna mtu mwingine ikipita tu anaenda hata kuisearch waipate zaidi. Anaendelea. Anasema mstari wa 20 anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Anasema sasa hao wa dunia wako hivyo, ninyi mmejifunza habari za Kristo. Kristo hajawaita, hajatuita kwa ajili ya maisha ya kama watu wa dunia hii. Kristo ametuita kwa ajili ya uhaki, kwa ajili ya usafi wa roho, usafi wa mwili. Kristo anasema mmesikia watu wa kale wakiwaambia usizini, lakini mimi ninawaambieni yeyote amtazamaye mwanamke na mwanaume nyuma yake kwa kumtamani au kutamani pesa zake au cheo chake, lakini akamtamani yeye kwa sababu ya sababu yote ile, anasema huyo ameshazini naye moyoni mwake. Kwa lugha nyingine ni kwamba anasema ninyi hamjajifunza mambo ya dunia, badala yake mmejifunza habari za Kristo. Habari za Kristo ndo hizo. Ni usafi wa namna hiyo. Hiyo ndio mistari ambayo imeshafutwa kwenye Biblia za Mikristo. Imeshafutwa. Utahubirije? Huwezi kuhubiri, unahubirije? Utaanzia wapi kuhubiri mstari wa namna hiyo? Kwenye makanisa ya pesa. Kwenye makanisa ya sifa. Kwenye makanisa ya kutukuza nyama zinazoharibika za binadamu. Ya kutukuza ma PhD ya watu. Wa michungaji nafika sehemu kuna mmoja sijui anaenda kuchukulia PhD sijui Mlandizi kwenye miti sehemu fulani. PhD ya Mlandizi kwa wapi? Eti apate kuitwa doctor. Kusudi akihubiri aeleweke. Biblia anasema Kristo hakuwa, walimuuliza wakasema huyu amepata wapi maarifa haya? Walifikiri kwamba lazima awe na PhD kutoka Mlandizi ya kwake, hakuwa nayo, lakini kuwa na maarifa ya Roho wa Mungu. Biblia inasema watu wangu watakuwa wanafundishwa na Mungu mwenyewe. Watakuwa wafundishwi na PhD na mapuuzia mengine. Anasema ninyi hamjajifunza habari za namna hiyo kutoka kwa Kristo, ukiwa nazo ujue umezitoa kwingine, lakini Kristo hajawafundisha hizo. Mstari wa 21. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa kama yeye kama kweli hivyo katika Kristo, mstari wa 22. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Naomba nisaishe tena. Hapa anatumia neno utu mpya na utu wa kale. Kwenye King James hajatumia neno. Anatumia mtu. Mtu. Unajua ndani ya mtu, ndani ya mwili ya nafsi moja kuna watu tofauti. Kuna mtu wa mbinguni aliyezaliwa kwa jinsi ya Mungu, anasema ametoka kwa jinsi ya Mungu. Sio utu kwa maana ya hali fulani, hapana, ni nafsi hai. Na anasema hizi roho zina roho na mwili ni watu tofauti. Mwili unaitwa mtu wa kale, roho inaitwa mtu mpya anayezaliwa upya. Anasema ninyi mmezaliwa upya. Kitu kizaliwa upya maana yake kuna kitu ambacho hakikuwepo kabla.
Kwa hiyo hasemi utu upya, anasema mtu mpya. Na hii ndio sehemu nzuri na nitakuwa nairejelea mara nyingi nitapoanza kufundisha somo moja ambalo linawachanganya watu kwamba je, tukishaokoka tunatenda dhambi au hatutendi dhambi? Mbona Yohana sehemu nyingine anasema anayetenda dhambi ni wa shetani. Ndipo inapokuja. Mwili ambao umetawaliwa na shetani unatenda dhambi. Huyo ni mtu wa kale. Mtu mpya aliyezaliwa kwa jinsi ya Mungu, ule mstari ule wa 24 anasema kwa aliyezaliwa kwa jinsi kwa namna ya Mungu, huyo hatendi dhambi. Kinachotenda dhambi, kinachokunywa pombe, kinachofanya nini ni mtu huyu wa kale. Pamoja na ile roho ya Adamu inayoharibika, lakini ile roho mpya iliyohuishwa, iliyozaliwa upya haitendi dhambi. Na ndipo wakati mwingine ukisema kwamba mtu akiokoka hatendi dhambi, mtu anaweza kusema ah, labda amekosea. Kwa kiasi fulani kuna ukweli, lakini dhambi anazitenda nyingi kwa sababu mwili wake ndio unatenda dhambi. Lakini yule mtu aliyezaliwa kwa jinsi ya Mungu ambaye ni mtu mpya ambaye ni roho wa Mungu aliyezaliwa ndani yako na mimi kwa kumwamini Yesu Kristo, huyo hatendi dhambi. Twende katika Warumi. Hii ndio sehemu pekee. So leo kuna hali sio nzuri sana ya hewa. Tutasoma tu sehemu moja ya nje lakini sehemu kubwa tutarudi kwenye somo la. Tuende katika Warumi mlango wa 6 mstari wa 14. Biblia inasema Warumi 6:14. Biblia inasema Warumi 6:14. Okay, tuanzie 13 anasema maneno kama haya, anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Yaani hapa napo katumia Kiswahili cha uongo uongo, lakini kwenye King James anasema anasema instruments of sin. Kuwa vyombo, sio silaha, ni kama vyombo vya kuiwezesha dhambi iwepo. Unajua ikusudi jambo liwepo litokee lazima uwe na kifaa cha kutumia. Sasa anasema viungo vyetu tusivitumie kama vifaa au vyombo vya kuisaidia dhambi kutawala. Na anachosema bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Anasema ziwe instruments of righteousness. Kuwa vyombo au viungo vya haki. Kwa maana dhambi haita watawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Tunaishinda dhambi kwa neema, sio kwa mipango yetu. Na hii neema tunaipata kwenye neno la Mungu. Ukitaka kushinda dhambi, naomba jibu la kushinda dhambi ni moja. Ni kiasi cha maneno ya Mungu unayoyasikia. Basi. Basi. Sio kupenya kwenye masikio ya nje haya, hapana. Yanayoenda na kutoa katika ufahamu. Kiwango cha maneno ya Mungu yanayolala pale kila siku, kila siku. Ndicho kipimo cha kiwango cha ushindi wa dhambi utakachokipata. Ukisikia maneno 10, yamkini unaweza kushinda dhambi 10. Kama ndio hesabu ya namna hii. Ukisikia 100 utashinda dhambi 100. Ukisikia maneno yote ya Mungu utashinda dhambi zote za dunia. That's it. Hakuna muujiza, hakuna kuombea njoni wote ambao wameshindwa kuacha pombe tukaombea. Uongo. Tena mbaya. Biblia inasema Bwana, nimeweka maneno yako moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Tuende katika kitabu cha Efeso tumalizie sehemu zilizobaki. Na kuna sehemu nyingine tulikuwa tuende kwenye Wakorinto wa pili lakini ngoja tumalize. Anasema mstari ule wa 25. Anasema sasa anakuja kufafanua ni vitu gani maalum mbali na anasema msifanane na dunia, msitende. Sasa anaanza kusema kimoja baada ya kimoja. Baadhi. Anasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake.
Unaona sehemu ya kwanza nayoanzia. Dhambi ya kwanza ambayo naweza sema inatawala sana dunia ni pamoja na uongo. Yaani mtu kukwambia kitu tu cha uongo bila sababu ya msingi ni kitu tu ambacho kimezoeleka. Na ujue dunia hii inawachukia wasema kweli, nani anabisha? Wakishagundua kwamba ni msema kweli wanakutenga. Kwa sababu huwezi ukawa hawawezi kuwa na uhakika kwamba utawatunzia siri zao. Msema kweli kwanza hana marafiki. Ndio sio? Hey, sasa basi wapotelee huko huko waliko. Kama nilikuwa na marafiki 50, 100 ili kusudi nifanane na dunia, ni mara 100 niwe na rafiki mmoja ambaye ni Kristo msema kweli. Bali anasema uvueni uongo. Nafikiri katika vitu ambavyo tunatakiwa tuanze sasa kupambana navyo ni kushinda uongo. Ninayesema sio kusema kwamba ninasema kweli muda wote mia kwa mia nitakuwa nadanganya katika mwili huu unaoharibika. Ila ninakaza mwendo, na wakati mwingine kuna vitu unaweza kusema ambavyo sio uongo lakini si lazima uviseme kama vilivyo. Kwa mfano mtu anataka kujua labda amekuona una kitu, anataka kujua umekipata wapi. Haamini kama una uwezo wa kukipata. Yaani ni kwa ufupi ni kama anataka kufanya umbea. Si lazima umwambie ukweli ulipokipata. Japo huhitaji kumwambia pia uongo. Unaweza kumwambia kwamba ni siri yangu. Unaweza ukamwambia kitu kingine kinachofanana na hicho lakini ambacho hakimpi lengo lake la awali la kujua. Watu wengine wanataka kujua tu kweli isiyokuwa na sababu. Na mara nyingi kimsingi neno kweli kibiblia ni neno kweli hasa ni jambo ambalo linahusu neno la Mungu. Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Vitu hivi vya duniani duniani visivyokuwa na uhusiano na mipango ya Mungu na neno la Mungu sio vitu ambavyo tunavijali sana kuwa ni kweli au sio kweli. Kwa mfano kuna sheria nyingine zitatungwa ambazo utalazimika kuzipinga kwa mfano za kijamii tu. Za kijamii. Lakini huko tutafika. Kwa maana kwamba kuna vitu vingine ambavyo havina uhusiano na Mungu vinataka kujiweka kuwa kwenye nafasi ya kweli ambavyo sio kweli. Ambavyo sio kweli. Mungu anajaribu kutafuta mfano halisi. Mungu anatafuta. Lakini tutayaona mengine huko mbele ya safari. Mstari wa 26, huu mstari ni wa kukumbuka sana, utatusaidia. Huu utatusaidia sana katika maisha yetu. Kuna kitu kinaitwa hasira. Mstari wa 26 anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoweka. Naomba ieleweke kidogo. Hasira kwa ujumla katika picha kubwa hasira ni jambo baya. Katika picha kubwa, katika uhalisia halisi. Hasira ni jambo baya. Ila kuna hasira ya kimungu. Kuna hasira ambayo sio kila wakati kwamba hasira ni mbaya. Lakini hasira zilizo nyingi, kama mtu ni mtamanifu, kama mtu ni mjivuni, kama mtu ni mgomvi, kwa vyovyote vile na hasira atakayoipata ni ya uovu. Hawezi kawa na hasira njema. Ila kama mtu ni mcha Mungu, ni msomaji wa neno la Mungu, ni si mjivuni, anamhofu Mungu, uwezekano wa kuwa na hasira ya kimungu ni mkubwa. Kwa hiyo unaangalia yumo anaelea katika eneo gani. Kama anaelea katika eneo la kimungu, yamkini atakuwa na hasira ambayo anakwambia muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa lugha nyingine hajasema msiwe na hasira, amesema muwe na hasira. Ila hasira yenu isiwapelekee kufika kutenda dhambi. Kwa mfano, Yesu Kristo alishakuwa na hasira, lakini Biblia inasema Kristo hakutenda dhambi. Lakini kwa habari ya kutenda ya hasira alikuwa na hasira. Mfano tusome kutoka katika kitabu cha Marko mlango wa 3.
Marko mlango wa 3. Na nitafafanua kidogo ili eneo ili kusudi tutoke na kitu cha kutusaidia. Marko mlango wa 3 mstari wa 5 Biblia inasema hivi. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako, naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Yesu Kristo anawakazia watu macho kwa hasira. Kwa wakati mwingine mkiona nimekaza macho kwa hasira na labda niko katika mambo ya Mungu, mseme hii ni hasira ya kimungu. Na sehemu nyingi nyingine sina muda wa kwenda. Okay, labda twende na sehemu nyingine. Twende katika Yohana. Yohana mlango wa 2, tusome mstari ule wa 15. Yohana 2. Naomba ieleweke kwamba hasira nyingi walizo nazo wanadamu, kama vile ambavyo tabia nyingi za wanadamu, upendo mwingi wa wanadamu unaelea katika dhambi, lakini kuna baadhi ya hasira ambazo sio ya dhambi. Na ndio sana anasema kwamba muwe na hasira, maana hiyo sio tatizo. Tatizo ni inapowasababisha kutenda dhambi. Kwa mfano anasema katika mstari wa 15 Yohana mlango wa 2 anasema hivi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale walikuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Neno hasira alikuonekana, lakini aliyatenda kwa ajili ya hasira. Kwa sababu alivuruga watu, alitumia nguvu. Ile ilikuwa ni hasira ya wivu wa Bwana, wa nyumba ya Bwana. Ukiwa na hasira wivu wa kweli ya Mungu, hiyo ni hasira ya kweli. Lakini nayo ina mipaka yake. Wakati mwingine watu hawajawahi kusikia kweli ya Mungu. Watu wengi hawajasikia neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema wakikosea tu warejeze kwa upole. Unamwambia mara nyingi. Kuna watu umeshawapelekea injili, unamhubiri hata mara 20. Katika hali ya kawaida ungeweza kuona kwamba sasa hawa kama wapinzani wa Mungu. Biblia inasema wewe tu mchukulie tu hivyo. Chukuliana naye. Mungu anataka tujifunze kuchukuliana. Kwa hiyo kwa kiwango kinavyowezekanika, wewe nikwambie. Mtu akikutia hasira, kwanza ikiwezekana ondoka pale. Usikae karibu naye. Ikusudi hasira isichemke tena. Biblia inasema katika Biblia, kusoma katika siangalia lakini kwenye Mithali mlango kama 26. Anasema hivi, mlango wa 26 anasema hivi. Anasema moto hufa, moto huisha kwa kukosa kuni. Vivyo hivyo ndivyo alivyo mtu mchongezi. Kwamba ili kusudi moto usiendelee kuwaka, usiendelee kuweka kuni. Yaani kama kuna kitu cha chenye kuleta ugomvi, hasira na nini, usiendelee kuweka vichochezi. Vichochezi mojawapo ni maneno. Usiweke maneno yako, yatoe. Usiweke kuni. Vitu vinavyochochea hasira ni maneno. Bwana, mtu anaweza akakupa neno, ukasikia hasira zimepanda, zikatoka kichwani mpaka kwenye unyayo. Ndio sio? Yaani zikauvuruga mwili kabisa. Sasa wanakuambia ondoka hapo, nenda mbali, ondoa maneno yako. Lakini pia haitokei hivi hivi. Yaani sio kitu ambacho utaamka ukakifanya, hapana. Ni kitu cha kufanyia, sema mkijitahidi kila kuitwapo leo. Hapa kuna vijana wengine mtatoka mtaingia kwenye ndoa. Hakuna sehemu inayotia hasira kama kwenye ndoa pale. Ni hasira chafu. Kama usipozoea kuyasikia haya maneno ya Mungu, kuni zitakuwa kila siku zinaendelea kuchochea moto na moto wake unaunguza. Twende turudi katika kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo tumeona kwamba hasira nyingi ni mbaya, lakini kuna hasira zilizojengwa juu ya Mungu. Hata chuki. Daudi anasema, je, Bwana, nisiwachukie wale wakutukanao wewe, wanaokuchukia? Huwezi mtu yote anayewapenda na kwa mfano toka hapa ukasema napenda mashoga anafanya nini? Hapana. Utakuwa wachukie. Kwa sababu ni maadui wa Mungu kwa kila kipimo cha kineno cha kibiblia. Na sehemu nyingine huko utakuja kufika kama fundisho. Wala tuseme vitu vya jumla jumla. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumeona uongo, kitu cha pili tumeona hasira, na tukaona ushauri mkubwa kwamba kusudi hasira isiendelee kuwepo na uinyang'anye vichocheo vya hasira. Vichocheo vingine vya hasira ni nini? Vitu kama ulevi. Mtu akishakunywa pombe hasira ina, yani hata kitu anapata ujasiri, uwezo wa kuamua na kufanya ilivyo sawa sawa unaondoka. Kwa hiyo tuondoe vichocheo vya hasira. Tunaendelea. Mstari ule wa 27. Wa 28 anasema, mwibaji asiibe tena, habari afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Unajua kuna dhambi nyingine hapa naongelea wizi. Kwa hiyo ametoka kusema uongo, akasema hasira. By the way, haya ni maneno ya Mungu kwenye amri 10 za Mungu. Karibu yote. Wizi, uongo. Na hasira inaungana pamoja na amri ya 6 ya uuaji. Anasema yeye atakayemwonea ndugu yake hasira bila sababu. King James iko wazi. Anasema huyo anakuwa anahesabiwa kama muuaji vile vile. Kuna hasira tu kwa sababu mwenzako kafanikiwa kupata kitu fulani. Uuaji. Labda kama amekipata kwa jinsi ya uovu na akawa mnafiki. Anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi afanye kazi. Ngoja niseme hii dhambi za wizi ni dhambi ambazo ni kama dunia imeshazizoea. Unajua kuna dhambi zilizozoeleka. Kwamba tu mtu kudokoa kitu, kuondoka na kitu kisicho cha kwake, yani kwa mfano sasa, yani hebu jiulize wizi wa simu. Sasa hivi kidogo umepungua baada ya kuonekana kwamba zinakamatika kwenye mtandao. Lakini kuna kipindi ni taifa la Wakristo kwa sehemu kubwa, lakini ni wezi waliopitiliza. Huwezi ule wizi wa simu uliokuwa unaendelea kwenye jamii ilikuwa ni kipimo cha kuonyesha kwamba hatuna Kristo. Ule wizi. Nani anakumbuka wizi wa simu uliokuwa? Ilikuwa inaumiza, ilikuwa haiumizi? Hata leo, lakini angalau umeanza kupungua pungua, lakini unaendelea. Ni mfano, lakini kuna wizi wa vitu vingi. Wizi wa simu. Wizi wa pesa. Yaani mimi nishawahi kuibiwa pesa, nilikuwa sina tokea Morogoro kuja Dar es Salaam. Bana niliteseka sana. Sasa kama imefanywa na mtu wa duniani, okay, tuje watoto wadogo wa shuleni. Watoto wanaibiana kalamu, wanaibiana peni, ndo kalamu hizo sama. Penseli, wanaibiana madaftari, vitabu, wakati mwingine anakiiba, anakichana tu, ndio sio? Kwa ajili ya kuchana. Watoto mnanisikia ndugu zanguni? Usiibe mali ya mtoto hata kama wakikuibia vyote wakakumalizia, sawa? Tunaelewana? Tunaelewana? Watoto wote simameni niwaone. Tuone kama tunaelewana. Wote wote wote. Mbona kuna mwingine haya? Kwa hiyo mkiwa shuleni au mkiwa njiani mnatoka shule hakuna kuiba, sawa? Hata kama wakikuibia wewe mshtaki, fanya nini, lakini usifanye nini? Usiibe, usirudishe kosa, sawa? Wakikuibia uende kumwambie baba na mama au mtu mwingine ambaye ni mkubwa wa karibu na wewe, au ukiona imezidi kabisa uje uniambie hapa kanisani kwamba anibia kitu changu hiki na hiki na nitafanyaje, uje tuongee, sawa?
Na sio kwa mwaka huu, ni miaka yote kuanzia sasa mpaka mtakapokuwa watu wazima. Haya, kaeni chini. Wizi unaofanyika chini ndani ya watoto wa shuleni. Ni cha ajabu. Wizi ni dhambi iliyozoeleka. Yaani unajua tumefika sehemu fulani, hebu ngoja niwape mfano wa ajabu sana. Mtu anaajiriwa leo. Baada ya mwaka mmoja unasikia na gari, ana nyumba, na viwanja 50 na ngapi si na nini. Jamii inajua kwamba hivyo vitu hakuvipata kwa njia halali na lazima atakuwa kwenye ofisi nyeti mojawapo. Jamii ndio inampenda. Lakini atokee amalize miaka miwili mitatu bado yuko kama alivyokuwa au amebadilika kidogo, wanamuona huyu mjinga, mshamba, mpumbavu, ndio sio? Hana haki. Anasema jamani alitumia ofisi yake vizuri. Kwa hiyo unaona kwamba haiishii katika kutenda kosa la wizi, ni pamoja na kuunga mkono. Ni kosa. Watu wa namna hiyo ni wa kuchukiwa. Na namshukuru Mheshimiwa Rais. Mungu naomba nisifu tena. Na si nasema kwa sababu ya nilichokisikia, sio kwa sababu yoyote ile ya uhusiano au urafiki, hapana. Naongelea kweli ya Mungu, kwa sababu kweli ya Mungu inatawala pote. Watu wa namna hiyo anawapinga sana, anapambana nao sana kuliko rais yoyote yule aliyemtangulia. Ndio sio? Lakini jamii ndio inawataka. Jamii inamshangaa. Lakini ndivyo inavyotakiwa iwe. Sina maana kwamba watu wasifanye maendeleo, hapana, sicho nilichokisema, hapana. Lakini wasifanye maendeleo kwa wizi. Mungu anasema mwimbaji asiibe tena. Anatoka katika wizi anaingia mstari wa 29. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Tuliona kwamba ili kusudi useme neno katika lolote lazima liwe na vigezo vikuu vitatu. Tuliseme, je, hilo jambo linalonenwa ni la kweli au lina ukweli, lina vigezo vya kujitosheza kusema kwamba ni la kweli? Kwa mfano, unaweza kusema kitu ambacho umekisoma kwenye gazeti. Hicho huwezi ukabisha, utasema labda ni la kweli. Lakini hapo una uhakika sana. Je, ukishajua kama ni la kweli, aidha umeliona au umehakikishiwa. Je, lina sababu ya kusema? Kuna sababu. Unasikia fulani nasikia wamegawana vyumba kwenye nyumba zao, huyu anakaa huku, huyu anakaa huku, hawashirikiane mume na mke. Unasikia ndio inaongelewa mtaani, mtaa mzima. Je, ina sababu? Lazima tujifunze maneno yetu yana sababu ya kutoka. Aidha likitoka linataka likaonye watu wengine wasiangukie katika hilo, litoke katika mfumo wa kuonya, wa kufundisha, kuadabisha, kusema, kuimarisha na kitu kama hicho. Na pointi ya tatu, je, kabla hujalisema. Kwa sababu anasema neno ovu lisitoke kinywani mwenu. Neno lolote likija likiwa sio la kweli ni ovu. Neno lolote likija bila sababu ya kutoka vile vile ni ovu. Na neno lolote likija ambalo halibariki, halijengi, halisaidii. Maana linaweza likaja kwa lengo la kusaisha. Lakini kama linasaisha lakini halibariki, halisaidii, hakuna linamsaidia, hilo nalo lisitoke. Tujifunze kutunza siri. Biblia inasema hata mpumbavu akikaa kimya watu watamuita mwenye hekima. Mara nyingi wanadamu tunaonekana wajinga kwa sababu ya kusema sema ovyo. Lakini naomba nitoe neno ambalo dunia nayo inatumia hiyo nafasi. Unajua naye inajenga juu ya neno la Mungu. Anakuambia Mungu nifundishe kunyamaza, hapana. Tusinyamazie uovu. Kwa mfano Kristo angeweza kufika kwenye hekalu pale akasema, basi bwana sira kwao walijenga miaka 46. Ngoja bitu nipite Petro, tunyoshe twende Galilaya tuliache. Hapana, aliingia mle akafanya kazi na akatoa ujumbe akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, ninyi mmefanya pango la wanyang'anyi. Akayanukuu maneno ya Yeremia yaliyokuja kuandikwa na Zakaria.
Zakaria ndiyo aliandika, lakini aliyetamka alikuwa Yeremia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 30 tuko tunafunga, anasema wala msimuhuzunishe Roho yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mnakumbuka mstari tulisoma kwenye mlango wa kwanza. Waefeso 4:30 anasema Roho Mtakatifu alikuja akawekwa ndani yetu. Anasema je, hamjui kwamba mioyo anasema roho zenu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu? Sasa mtu amekuja anapanga kwako, anaishi kwako, kila siku unamuhuzunisha, unaiba, unatukana, una hasira ambazo hazikutokana na kweli ya Mungu. Unafanya nini? Anasema Roho Mtakatifu anakuwa anahuzunishwa muda wote. Yaani anakuwa anajua anasema basi yani bora tu niondoke nitoke huko. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anaondoka, anabakiza tu muhuri wake, anabakiza alama tu. Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inaondoka. Anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Hapa tunaona point ya pili kwamba tunatiwa muhuri na Roho Mtakatifu, sio Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu wala Ijumaa mchana. Wala ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakuja kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo rohoni na kukiri kwa kinywa. Mstari wa mwisho anasema wa pili kutoka mwisho anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Unajua kuna maisha ambayo ni ya kuchafuka yaliyokamilika. Yaani uchungu. Muda wote unasikia mtu anatukana, muda wote analaani, muda wote anaongea kejeli, muda wote yani hana maneno ambayo yanampa Mungu utukufu. Hem, tujaribu kulipima hilo. Tujaribu kuliishi hilo. Watu wa dunia ndivyo wanavyoishi. Utasikia akimwita mtoto, "Wewe mwana haramu njoo hapa." Mtoto wala hajanani, sio mwana haramu. Wewe mzimu njoo huku. Wazazi wanaoita, na mtoto akishasikia unamuita mzimu, unamuita mwana haramu, na yeye ndivyo atakavyoishi. Kwa sababu unaomba kinywa kwa kinywa chako. Wewe hanithi njoo huku. Alafu kesho na kesho unasikia mtoto amekuwa shoga. Wakati umemuita hivyo mwenyewe. Ndiyo maneno yanayotoka kwenye vinywa vya mitaani. Nenda kwa vijana wa maboda boda utasikia maneno yanayotoka mle ni maneno ya namna hiyo. Ni uchafu chafu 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 mtupu. Anasema maneno yenu yapimwe. Tuyapime maneno yetu. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Anasema vile vile kuna watu kutukosea. Watu wanakosea kabisa makosa mengi. Anasema msamehe. Na ukitaka kumsamehe Mungu mtu, wewe fanya mwafaka, fanya suruhu na Mungu. Mwanadamu hafanyi suruhu ndugu zangu, ni mnaomba mlielewe hilo. Umwambie Mungu hili jambo liko hivi hivi na hivi, lakini kwa sababu umesema na wewe ni mwaminifu, Mungu naomba nifanye suruhu na wewe. Ukishafanya suruhu na Mungu, na yule suruhu inatokea moja kwa moja. Amina. Kwa hiyo tumetoka kujifunza mambo namna ya kuishi. Kwa hiyo unaona kitabu kilivyoanza, kilianza na doctrine, misingi ya imani, lakini kinamalizia kwa maisha halisi ya kila siku. Wizi, uongo, ugomvi, hasira ni maisha ya kila siku ambayo yanatawala dunia, na mtu ambaye anaonekana hafanyi hivyo anaonekana sio wa kawaida. Kwa sababu anaonekana mjinga. Lakini Mungu anataka tuishi kama wito tulioitiwa, na tutaishia hapa leo na tutasimama kama tusema mpaka baada ya muda mrefu kidogo tutakapojifunza mambo ya ndoa katika mlango wa 5 na mambo ya vita vya kiroho mlango wa 6 ambao tutakuja kumalizia huko mbele. Tutakuwa na wiki kama 3 baadaye kumaliza hiki kitabu. Bado tunaendelea vizuri. Mungu awabariki sana. Kristo tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa neno lako. Asante Mungu kwa utulivu huu na kujifunza na kutufundisha. Tunaomba maneno haya yakawe halisi na maisha yetu na mioyo yetu yakakutukuze mfalme. Tunaomba ukaambatane na sisi katika vipindi vinavyoendelea vyote na hata tutakapomaliza na hata vipindi vya ushirika baada ya hapa. Kristo tunakushukuru katika yote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tunakupokea. Amen.